Wengi hatufahamu kuwa kitu pekee kinachoweza kubadilisha maisha yako ni akili yako, kwani kila jambo unalolifanya, liwe zuri ama baya, kosa ama hatua yenye faida, basi limesababishwa na fikra zinazozunguka kichwani mwako. Na shida ni kwamba wengi tunadharau kilichokuwemo ndani ya kichwa chetu, tunakichukulia ni kiungo kama viungo vingine. Lengo la mindfulness pamoja na third eye ni kufungua akili yako, kuiboresha na kuipeleka katika uoni ambao sio kila mmoja anaweza kuona. Kwa lugha nyingine, lengo la elimu hizi ni kuboresha uwezo wako wa akili. Hivyo acha tuanze kuchunguza siri za akili na kiroho ambazo zitafanya mabadiliko hayo, siri ambazo zimevutia watu wengi kwa vizazi vingi sana. Tuanze na kitabu cha kwanza, The Miracle of Mindfulness, kilichoandikwa na Thich Nhat Hanh. Kitabu hiki ni mwongozo mzuri wa jinsi ya kutumia elimu ya mindfulness katika maisha yako ya kila siku. Mindfulness au uangalifu wa akili kwa Kiswahili ni hali ya kuwa na utulivu na ufahamu kamili wa wakati wa sasa au the present. Utanifahamu zaidi hapo mbele. Thich Nhat Hanh anafundisha kwamba mindfulness ni zaidi ya mbinu ya kutafakari au meditation, bali hii ni njia ya kuishi. Kwa kuwa katika state ya mindfulness, tunaweza kuwa na ufahamu wa kila kitu kinachotuzunguka nje na ndani yetu. Mindfulness hutusaidia kuona uzuri wa maisha ambao mara nyingi tunaupuuza kutokana na msongo wa mawazo na shughuli za kila siku. Hii ni elimu ambayo inatuwezesha kuacha mawazo yanayojirudia yanayotupelekea kwenye wasiwasi na kutokuwa na amani, jambo ambalo lipo kwa kila mtu katika dunia sasa, jambo ambalo unaweza kudharau, ila ndiyo moja ya mambo makubwa yanayosababisha usifurahie dakika zako ulizonazo hapa duniani. Hofu badala ya hofu, shida zikifuatiwa na stress. Sasa kwa mtu ambaye anafanya mindfulness, inasaidia kuondoa mashaka hayo, kuongeza umakini wetu, kupelekea kufurahia maisha zaidi. Thich Nhat Hanh amesema kwamba mindfulness ni njia ya kuzirudisha nafsi zetu nyumbani, kisha kupata utulivu wa ndani. Pia kuna swala, Thich Nhat Hanh ni nani? Huyu ni mtawa au monk wa Kibudha kutoka Vietnam, na pia ni mwanaharakati wa amani na mwandishi wa vitabu vingi vinavyohusu mindfulness na kutafakari. Alizaliwa mwaka 1926 na kuwa mtawa akiwa na umri wa miaka 16. Katika maisha yake amejitolea kueneza ujumbe wa amani na uangalifu duniani kote. Thich Nhat Hanh ameanzisha makundi mengi ya shughuli za meditation na mindfulness. Maarufu zaidi ni Plum Village kutoka huko Ufaransa. Plum Village ni kituo cha kimataifa ambapo watu kutoka kote ulimwenguni huenda kujifundisha elimu hizi kwa pamoja. Thich Nhat Hanh amekuwa akitoa mafunzo na kuandika vitabu kwa zaidi ya miaka 60 na ameleta mabadiliko makubwa katika maisha ya mamilioni ya watu. Baada ya kufahamu background fupi ya monk huyo, naomba tuingie ndani zaidi katika kitabu cha The Miracle of Mindfulness na nikudokeze machache yanayofundishwa humo, kisha mwisho wake ni kuelekeze namna kukipata kitabu hicho kwa lugha ya Kiswahili. La mwanzo kuu ndio tulilozungumzia hapo nyuma, kutumia mindfulness kama njia ya kuishi. Thich Nhat Hanh anasisitiza kwamba mindfulness ni zaidi ya mbinu ya kutafakari, bali ni njia ya kuishi. Kitabu hiki kinaeleza jinsi ya kuwa na uangalifu katika kila kitu tunachofanya, iwe ni kupumua, kutembea au hata kula. Kwa kuwa katika state ya mindfulness tunaweza kushiriki na kuishi katika maisha yetu ya kila siku na kufurahia kila dakika kwa amani. Pia kikizama zaidi juu ya namna tunavyotakiwa kupumua, mojawapo ya dhana kuu katika kitabu hiki ni umuhimu wa kupumua kwa usahihi. Inashtusha, bali wengi wetu tunakosea juu ya namna tunavyopumua, kitu ambacho ni muhimu katika uhai wetu na afya. Kupumua ni kitendo cha kiasili ambacho hufanyika bila kufikiri, lakini Thich Nhat Hanh anafundisha kwamba tunapokuwa na uangalifu wa kupumua tunaweza kupata utulivu na amani ya ndani. Anaelezea jinsi ya kufanya zoezi rahisi la kupumua kwa uangalifu ambalo linaweza kutusaidia kuwa na utulivu wakati wa msongo wa mawazo na wasiwasi. Fundisho jingine ni namna ya kuishi wakati wa sasa. Wengi tupo katika muda huu, lakini hatuishi katika muda huu. Akili zetu aidha zina mawazo juu yaliyotokea, kuashiria tunaishi nyuma ya muda, au tunawaza atakaokuja mbele, tunaishi mbele ya muda. Wakati njia pekee ni kujituliza na kufurahia kila kinachotokezea katika sekunde ya sasa hivi. Okay, na kitabu hichi kimeingia juu ya kufundisha elimu hii. Hichi ni kitabu chenye elimu kubwa sana juu ya mindfulness. Ndani ya kitabu hichi utakuta mazoezi ya kufanywa kwa vitendo na mengine ya kufanywa kifikra. Nifunge kitabu hichi kwa kusema kuwa ndani ya The Miracle of Mindfulness, Thich Nhat Hanh anatuonyesha njia ya kufikia maisha yenye utulivu na amani. Kwa kufuata mafunzo yake, tunaweza kubadilisha maisha yetu na kuwa na furaha zaidi.
Mtazamaji, ikiwa umevutiwa na kitabu hicho, basi nitafute WhatsApp kwa namba hiyo ili uanze kukisoma kikiwa katika lugha ya Kiswahili. Sasa kitabu cha The Miracle of Mindfulness kimezama zaidi katika utulivu na uwezo wa akili. Ila kitabu cha pili katika video hii kinachoitwa Awakening the Third Eye kitatupeleka ulimwengu mwingine, ulimwengu wa ufahamu wa kiroho na mazito yaliyokuwepo huko. Kitabu cha Awakening the Third Eye kinachunguza siri na nguvu za jicho la tatu, kitu cha ajabu zaidi ya watu wanaofikiria. Jicho la tatu linajulikana kama lango la ufahamu wa juu, maono ya kiroho na hekima ya nafsi isiyoonekana kwa macho ya kawaida. Jicho la tatu ni kitovu cha mtazamo wa kiroho kinachoruhusu kuona zaidi ya ulimwengu wa kimwili na kugundua ukweli wa kina zaidi wa maisha. Jicho la tatu linaaminika kuwa ni lango la ufahamu na uoni wa mambo yasiyoonekana. Third Eye inatuwezesha kuunganishwa na ulimwengu wa kiroho na kupata maarifa yaliyo nje ya uwezo wa akili zetu za kawaida. Watu wengi wanadai kwamba kufungua jicho la tatu kunawasaidia kuona maono ya ajabu, kuona auras na hata kupata mawasiliano ya kiroho na viumbe visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Na haishii hapo, kwani katika kitabu cha Awakening the Third Eye inaelezewa kwamba jicho la tatu litakupa hadi nguvu ya kuona nishati pamoja na viumbe kama malaika na majini na hata kuona matukio ya siku zijazo. Kifupi ni kuwa na uwezo wa kuona ulimwengu usioonekana na watu wa kawaida. Awakening the Third Eye ni kitabu pia kinachoelezea namna jicho la tatu linavyoweza kufungua mlango wa hekima ya nafsi na uelewa wa kina wa maisha. Kwa kusoma kitabu hichi, mtu anaweza kupata ufahamu wa kweli wa hali yake ya kiroho na kuelewa maana ya kina ya maisha, kitu ambacho kitakuwezesha kuwa na hekima na ufahamu zaidi katika maamuzi yako ya kila siku. Kabla ya kuingia ndani zaidi, twende tukamfahamu mwandishi wa kitabu hichi ambaye anajulikana kama Samuel Sagan. Samuel Sagan ni mtaalamu wa kiroho anayejulikana kwa kazi zake za kina katika uwanja wa kiroho na maarifa ya nafsi. Alianzisha chuo cha Clairvision, taasisi inayojitolea kwa maendeleo ya kiroho na tafakari. Samuel Sagan ameandika vitabu vingi vinavyoelezea jinsi ya kufikia viwango vya juu vya ufahamu na jinsi ya kutumia nguvu za kiroho katika maisha ya kila siku. Samuel Sagan alizaliwa Ufaransa na alianza safari yake ya kiroho akiwa kijana. Alisomea udaktari na baadaye kujitolea kwa mafundisho ya kiroho na maendeleo ya ndani au ya nafsi. Kupitia chuo cha Clairvision, amewafundisha maelfu ya watu jinsi ya kufikia viwango vya juu vya ufahamu na jinsi ya kufungua jicho la tatu. Mbinu za Samuel Sagan ni za kipekee na zinajumuisha meditation za kina, mazoezi ya kupumua na mbinu za kuamsha nguvu za ndani. Anasisitiza umuhimu wa uzoefu wa moja kwa moja na kuelewa kupitia vitendo na sio nadharia tu. Hii inafanya mafunzo yake kuwa yenye nguvu na yenye matokeo ya haraka. Baada ya kumwelewa Samuel Sagan kwa ufupi, naomba tuingie juu ya baadhi ya mafunzo yanayoelezewa humu ndani. Pia kwa anayehitaji kitabu hichi basi kinapatikana, nitafute WhatsApp kwa namba hiyo ili kuanza kujisomea kwa lugha ya Kiswahili. Ndani ya kitabu cha Awakening the Third Eye kunaelezewa kwa kina juu ya namna ya kufanya deep meditation. Samuel Sagan anafundisha jinsi ya kufanya meditation za kina au meditation ambazo unazama ndani zaidi na kupata utulivu na nguvu za kiroho zaidi kwa lengo la kuamsha jicho la tatu. Meditation hizi zinahusisha kuzingatia mawazo yako na nishati yako na kuzifanyia kazi kwa uangalifu na nidhamu. Haya mazoezi yanaweza kusaidia kufungua jicho la tatu na kufikia viwango vya juu vya ufahamu wa kiroho. Ndani ya kitabu hichi pia kuna breathing techniques za kwake. Kitabu hichi kinaelezea mbinu maalum za kupumua zinazosaidia kuamsha jicho la tatu. Kupumua kwa undani na kwa lengo maalum kunaweza kusaidia kuimarisha mtiririko wa nishati ndani ya mwili na akili. Hii inahusisha mbinu kama vile nadi shodhana, kupumua kwa pande mbili na kundalini breathing ambazo zinaweza kusaidia kufungua jicho la tatu na kuongeza ufahamu wa kiroho. Pia kuna concentration exercises ndani ya kitabu hichi. Haya ni mazoezi ya mazingatio ya mawazo, ni njia nyingine muhimu ya kuamsha jicho la tatu. Hii inajumuisha kuzingatia sehemu maalum ya paji la uso kati ya macho na kuzingatia mawazo na nishati yako hapo. Mazoezi haya yanaweza kusaidia kuimarisha uwezo wa kuona maono ya kiroho na kuongeza ufahamu wa kiroho. Ndani zaidi ya hapo, pia kuna elimu ambayo inakuwezesha kupata visions na revelations. Kwa kufungua jicho la tatu, mtu anaweza kupata maono ya kiroho na ufunuo ambao hauwezi kufikiwa kwa njia nyingine. Hii ni pamoja na kuona nishati, auras na viumbe wa kiroho na hata kuwa na mawasiliano na viumbe wa planes au ulimwengu mwingine. Maono haya yanaweza kubadilisha kabisa jinsi mtu anavyoona ulimwengu na maisha yake. Haya ni machache na ameelezewa kwa uchache. Hivyo kupata zaidi na kupata kuelewa kwa kina jicho la tatu, na shauri jisomee kitabu mwenyewe. Hapo ndio itakuwa mwisho wa hadithi na mwanzo wa vitendo.
Leo tumechunguza vitabu viwili vya ajabu vinavyotupa maarifa ya kina kuhusu mindfulness na jicho la tatu, kwa kuchunguza kitabu cha The Miracle of Mindfulness cha Thich Nhat Hanh pamoja na Awakening the Third Eye cha Samuel Sagan, kwa kutoa baadhi ya elimu na siri zilizokuwemo ndani ya vitabu hivi. Naomba nifunge video hii kwa kusema kuwa usisahau kusubscribe, pia kulike, kuifikisha video hii kwa wengi, pamoja na kucomment maoni yako. Asante kwa kuwa na channel ya Kizani, sehemu ambayo siri na elimu nzito zinafukuliwa.